Yesu asifiwe. Mimi ni Mwalimu Emmanuel Mganga. Nikukaribishe sana mtu wa Mungu. Leo ni siku nyingine tunayoendelea mbele kidogo kutoka pale tulipoishia. Basi siku hii ya leo tutakwenda kulitazama kanisa la Pergamo, yaani tutakwenda kuangalia kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya pili mstari wa 12 mpaka wa 13. Katika kanisa hili la Pergamo, kama ilivyo ada yetu, tutakwenda kutazama historia fupi ya mji wa Pergamo. Lakini kitu chingine nitakachokwenda kujifunza siku hii ya leo ni Antipa shahidi wangu, kama mstari wa 13 unavyoonyesha hapo. Lakini kitu chingine ambacho tutakwenda kujifunza katika kanisa hili la Pergamo ni utambulisho wa Yesu kulinganisha na historia. Lakini kitu cha mwisho tutakwenda kutazama sifa za mji wa Pergamo, mambo yaliyokuwa yakiupa mji huu sifa kutofautisha na miji mingine iliyokuwapo Asia kwa kipindi hicho. Basi mtu wa Mungu, ikiwa ni siku yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, ni kuombe kwa wasaa huu usubscribe, uandike maoni yako hapo chini baada ya video hii, lakini pia usisite kushare video hii na watu wengine kama sehemu yako ya uinjilisti. Basi ule mstari wa 12 katika sura hii ya pili kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana unasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliyo na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Na pajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu, aliyeuawa kati yenu hapo akaapo Shetani. Basi kama mstari huu wa 12 na wa 13 jinsi unavyosomeka katika maandiko yetu, basi kwa wasaa huu sasa tutazame historia fupi ya mji wa Pergamo. Mji huu haukuwa na sifa kubwa sana kama Efeso au Smirna. Ikiwa bado hujatazama video za makanisa haya mawili ambayo tumekwisha kuyazungumzia, basi baada ya video hii ni kuombe uchukue wasaa huo uweze kujifunza kwa undani na kwa kina zaidi kwa habari za Efeso, yani mji wa Efeso pamoja na kanisa la Efeso, na vile vile pia mji wa Smirna pamoja na kanisa la Smirna. Lakini mji huu wa Pergamo ulikuwa na upekee wake kama miji ya zamani hizo katika Asia. Mji huu katika jiografia ulijengwa katika tall conical hill, yani katika kilima ambapo basi ilikuwa ni takriban kilomita 26 kutoka ilipo sasa bahari ya Aegean. Mji wa zamani wa Pergamo kwa sasa unapatikana huko Bamaga, ikiwa ni moja kati ya wilaya huko Izmir, Uturuki. Yaani kwa sasa ukitaka upate mji huu wa Pergamo uko wapi katika ramani yetu, basi mji huu unajulikana kama Bamaga huko Izmir, Uturuki. Lakini kitu chingine ambacho natamani tukizungumzie katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, hasa hii sura ya pili mstari wa 12 na wa 13, kuna neno hili linaloonekana hapo, yani Antipa shahidi wangu, kwamba tunataka tujue huyu Antipa alikuwa ni nani na kwa nini aliweza kuuawa. Licha ya kuwa na mazingira magumu, lakini Wakristo wa mji huu wa Pergamo walikuwa waaminifu kwa habari ya imani yao. Hata mmoja ya muamini mwenzao aliyeitwa Antipa aliweza kuuawa kwa sababu ya imani yake. Maandiko ndivyo yanaelekeza hivyo. Hili ni jina tu lililotajwa hapo, kwa hiyo basi hatuwezi kumjua kwamba mtu huyu alikuwa na wasifu gani, lakini alitajwa kama shahidi mwaminifu na Kristo, kwamba alitambulika kama mtu ambaye alitetea imani, alitambulika kama mtu ambaye alikuwa mwaminifu katika kulitia jina la Kristo, kulitetea hata mauti yakamkuta kwa sababu ya kuwa mwaminifu kwenye masuala ya imani, hasa alipompokea Kristo. Kwa hiyo basi tunaweza tukahusianisha sasa mtu huyu ambaye aliuawa kwa sababu ya imani na sababu zilizopelekea kifo chake. Kifo chake tunapokitazama tunaweza kuja na mawazo ambayo ndiyo yatakuwa majibu katika kifo chake kwa sababu ya mazingira yaliyokuwapo kwa kipindi kile katika mji huu wa Pergamo. Pengine sababu ya kifo chake kilisababishwa, maybe he refused to offer sacrifice kwa Mungu Asclepius, ambaye mungu huyu alikuwa na hekalu lake, na kila aliyekwenda kwa daktari kutibiwa katika mji huu ilimlazimu kwanza atoe sadaka katika mungu huyu, ambaye mungu huyu alikuwa anajishughulisha na masuala ya uponyaji, yani kwamba ulikuwa ukiumwa unahitaji kuponywa, basi ulikuwa unakwenda kwa daktari, lakini kabla hujakwenda kwa daktari ulikuwa unaingia katika hekalu la huyu mungu na unatoa sadaka. Kwa hiyo pengine yeye alikataa kutoa sadaka kwa mungu huyu. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo tunaweza tukailinganisha na mazingira au taratibu za watu walivyokuwa wakiishi katika mji huu. Lakini kitu cha pili, alipinga vikali baadhi ya vitabu. Pengine tunajua mji huu ulikuwa una sifa nyingi ambazo tutakwenda kuzitazama huko mbeleni, lakini moja kati ya sifa yake ilikuwa ni uwepo wa maktaba kubwa iliyosheheni vitabu mbalimbali vya mafundisho mbalimbali ya maisha na sayansi za kipindi hicho. Kwa hiyo pengine huyu Antipa aliweza kupingana vikali na baadhi ya mawazo yaliyokuwa yameandikwa katika vitabu vilivyokuwa vinapatikana katika maktaba ya mji huu. Au sababu nyingine ambayo tunaweza tukasema ilipelekea kifo chake ni pengine aligoma, kwamba kulikuwa kuna utaratibu unapoingia katika lango la jiji ulikuwa unalazimika kutoa diu kama sadaka kwa mungu Zeus, ndipo unaweza kuingia ndani ya mji. Kwa hiyo pengine haya yeye ni mambo ambayo alikuwa hayafanyi, kwa hiyo ikamlazimu kuuawa. Hivyo basi baada ya kutazama huyu Antipa shahidi alikuwa ni nani, lakini kitu chingine tunachoweza kukihusianisha au kukitafutia maana ni huu mstari wa 12 unaosema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Kwa hiyo basi utambulisho wa Yesu kulinganisha na historia. Katika dola ya Rumi kulikuwa kuna askari wa aina mbili au magavana wa aina mbili, yaani matabaka mawili. Ya kwanza, hao magavana walikuwa wamepewa mamlaka ya upanga na wengine walikuwa hawajapewa mamlaka ya upanga. Hivyo basi wale waliokuwa wamepewa mamlaka ya upanga means that he had the power of life and death, means the word a man could be executed to death on spot. Kwa hiyo hawa ambao walikuwa wamepewa mamlaka ya upanga walikuwa ni watu ambao wanaweza wakamuua mtu yoyote muda wowote kwa kutamka tu maneno katika vinywa vyao kwamba huyu auawe, huyu aishi. Walikuwa na mamlaka ya namna hiyo, lakini kulikuwa kuna magavana wengine ambao walikuwa hawana mamlaka ya namna hii. Alikuwa anaitwa mamlaka ya upanga, yaani kwa maneno yako unaweza ukamuua mtu au ukampa maisha aendelee kuishi. Kwa hiyo basi ambaye alikuwa na makao yake huyo proconsul alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa na makao yake katika mji huu wa Pergamo ambao ulikuwa ni mji wenye kufanya shughuli za mambo mengi sana ya dola ya Rumi. Kwa hiyo at any moment tunaweza tukamhusisha sasa kwamba alikuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kutoa mamlaka yake, yani upanga upite kwa Wakristo ambao wamegoma kutoa sadaka au wamegoma kujinamisha kumwabudu Caesar kama Mungu. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya utambulisho wa Yesu kama anavyojitambulisha hapa, huyo aliye na upanga mkali wenye makali kuwili. Kwa hiyo Kristo Yesu anajitambulisha kama walivyokuwa magavana wa kipindi hicho waliokuwa na mamlaka ya kuishi, ya kutoa mtu aishi au mtu aweze kuuawa. Kwa hiyo hicho ni kitu chengine ambacho tunaweza tukajifunza katika utambulisho wa kihistoria wa Yesu, jinsi alivyojitambulisha. Alijitambulisha kulingana na taratibu za dola ya Kirumi zilizokuwa zimewapa magavana wake au wale waliokuwa kama askari kwa kipindi hicho. Basi tutazame sifa za mji wa Pergamo, kwamba mji huu wa Pergamo ulikuwa ukivuma au ulikuwa una upekee wake kuliko miji mingine yote ya Asia, kama tulivyokwisha kutazama mji wa Efeso au tulivyokwisha kutazama mji wa Smirna. Lakini mji huu haukujulikana kama mji uliofanikiwa kibiashara sana kama ilivyo Efeso au Smirna. Tunaweza kuona Efeso na Smirna kilikuwa ni kitovu ama mgongo wa biashara katika Asia kwa kipindi hicho, lakini kwa mji huu wa Pergamo kidogo ilikuwa ni tofauti. Lakini uliweza kujitwalia umaarufu wake katika mambo haya. Kwa hiyo umaarufu wa mji wa Pergamo haukuwa ni kwa sababu ya biashara, lakini ulikuwa ni umaarufu au upekee uliopatikana katika mambo haya. Jambo la kwanza ni maktaba ambayo ilikuwa na parchment roll not fewer than 200,000. Hizo parchment roll zilikuwa ni ngozi laini sana za wanyama ambazo Walikuwa wakiziandaa kisha wanazipolish tayari kabisa kwa kuandika. Kwa sababu ya sayansi na teknolojia kwa kipindi hicho kutokuwa kubwa sana, basi watu hawa walikuwa wakiishi katika mji huu walikuwa wakitengeneza ngozi laini za wanyama, baadaye wakazipolish na huwa wakawa wanazifanya sasa kama sehemu ya kuandika maandishi mbalimbali, mikataba au kutunza kumbukumbu za maisha yao. Na hata wale waliokuwa washairi au waandishi wa vitu mbalimbali walikuwa wakizitumia hizi ngozi kuandika yale waliokuwa wanataka kuwakilisha kwa watu. Kwa hiyo mji huu ulikuwa unasifika kwa uwepo wa maktaba kubwa ambayo ilishaini au ilikuwa imesheheni vitu mbalimbali vyenye mafundisho, vitabu, mashairi na vitu vingi ambavyo viliandikwa na kutunzwa katika hiyo maktaba. Kwa hiyo ukitaka maktaba, ukitaka kujifunza habari za mambo mbalimbali, basi walikuwa wengi sana wanaenda katika mji huu wa Pergamo. Lakini kitu cha pili ambacho kilikuwa kinaupa sifa mji huu wa Pergamo kilikuwa ni kitovu cha ibada, hasa ibada za miungu ya Kigiriki na baadaye miungu ya Kirumi. Yesu aliposema napajua ukaapo ndipo penye kiti cha Shetani, maneno haya asili yake yanahusishwa na jinsi ilivyokuwa katika mji huu wa Pergamo katika kuabudu. Kunahusianisha madhabahu ya Mungu Zeus iliyojengwa karibu na hekalu la Athene ambalo inaelezwa kila siku moshi wa sadaka na kafara ulikuwa ukipanda kutoka katika madhabahu hiyo. Ilikuwa ni kiashiria cha ibada zilizokuwa zikifanyika katika mji huu. Kwa hiyo tunaweza tukaona kitu chengine ambacho kimeupa upekee mji huu wa Pergamo, hata maandiko yakasema napajua hapo ukaapo ndipo penye kiti cha Shetani. Kwanza kulikuwa kuna madhabahu iliyojengwa karibu na hekalu la Mungu Zeus huko Athene, ambalo sasa tunapotazama madhabahu hiyo ilikuwa inapatikana katika mji huu wa Pergamo. Basi ilikuwa ni madhabahu ambayo usiku na mchana makuhani wake walikuwa wakitoa sadaka kwa huyo Mungu, au walikuwa wakifanya ibada za kutoa sadaka na kafara katika hiyo madhabahu, kiasi kwamba kwa jinsi ulivyojengwa mji huu mlimani, muda mwingi sana moshi ulionekana kupanda kutoka katika hiyo madhabahu. Lakini pili, Yesu aliposema napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, ilikuwa inahusishwa pia na kumwabudu Mungu Asclepios ambaye ni Mungu aliyekuwa akiaminika kuwa na uwezo wa kuponya magonjwa, na hekalu la Mungu huyu lilikuwa karibu na hospitali ya mji huu. Kwa hiyo basi kuna kitu chingine ambacho tunaposema kwamba napajua ukaapo hapo ndipo penye kiti cha Shetani, tunahusianisha huyu Mungu ambaye alikuwa anaaminika kwamba alikuwa na uwezo wa kuponya, na watu wengi walikuwa wakitoka katika miji yao na kwenda kutibiwa katika mji huu. Lakini pia kitu chingine ambacho kinaipa maana au tafasiri anaposema napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, ni kuhusianisha ile icon au nembo ambayo ilikuwa imejengwa katika hekalu au huyu Mungu jinsi alivyokuwa anatambulika. Nje ya lile hekalu palikuwa na nembo ya Mungu huyo, ambayo hiyo nembo ilikuwa imejengwa katika mtindo au kama nyoka. Nembo hiyo ya utambulisho wa Mungu huyu ilikuwa ni nyoka. Lakini pia jina maarufu au mashuhuri la Mungu huyu walimuita Savior, yani Mwokozi, kitu ambacho kwa Wakristo hakikuwa sawa. Kwa hiyo Pergamo. Lakini kitu chingine tunachoweza kuona kwamba Mungu huyu kwa jinsi alivyokuwa akiwaponya magonjwa yao walikuwa wakimuita Mwokozi au Mkombozi, kitu ambacho Wakristo wao wanajua Mwokozi ni Kristo Yesu peke yake na wala hakuna mwokozi mwingine katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo hicho ni kitu cha pili katika sababu hii ya pili ambayo ilikuwa inaupa mji huu wa Pergamo umaarufu, yani kitovu cha ibada ya miungu ya Kigiriki na baadaye ikawa miungu ya Kirumi. Lakini kitu chengine tunaposema Pergamo is administrative center for Asia, that means that it was the center of Caesar worship for the province. Kwa hiyo mji huu wa Pergamo uliweza kuchaguliwa kuwa ni kitovu cha kuratibu shughuli mbalimbali za kiserikali, lakini baadaye dola ya Kirumi ikafanya mji huu kuwa maalum kabisa katika Asia kama sehemu ya kumwabudu Caesar aliyekuwa mtawala kwa kipindi hicho. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba watu wote waliokuwa katika Asia ilipofika muda wa kumwabudu Caesar, basi walikwenda katika mji huu wa Pergamo. Kwa hiyo tunaposema napajua hapo ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, tunaweza tukahusianisha jinsi watu hawa walivyokuwa wakitoka sehemu mbalimbali kupendea hapa ambapo palikuwa ni makao makuu ya shughuli nyingi sana za Asia, na baadaye Warumi wakapachagua Kama sehemu ambayo watakuwa wanamwabudu huyo Caesar. Kwa hiyo haya ndiyo maneno ambayo yalitakiwa yahusianishwe na tunaposoma mstari huu napajua hapo ukaapo ndipo penye kiti cha shetani, yaani yule Mungu aliyekuwa na uwezo wa kuponya kwa kipindi hicho, ambaye nembo yake ilikuwa ni nyoka, na tunajua nyoka katika maandiko tunamtemu kama nani kutofautisha sehemu ambazo ametajwa au ameapia. Lakini kitu chengine, kile kitovu kilikuwa ni kitovu cha ibada nyingi sana za miungu ya Kigiriki na baadaye miungu ya Kirumi, lakini pia vile vile uwepo wa maktaba kubwa iliyosheheni vitabu mbalimbali au vitu mbalimbali vyenye kujenga maarifa juu ya masuala mbalimbali ya maisha iliweza kuupa mji huu maarufu. Basi ni matumaini yangu mtu wa Mungu umeweza kuelewa mstari huu wa 12 na wa 13 katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Mimi ni Mwalimu Emmanuel Mganga, mpaka muda na wasaa mwingine. Ikiwa basi huja subscribe katika channel hii, ni kuombe utumie wasaa huu subscribe. Usisite pia kuniandikia maoni yako hapo chini kwa ujumbe huu tuliweza kujifunza siku hii ya leo, lakini pia ni kuombe ushare video hii na watu wengine kama sehemu yako ya uinjilisti, na Mungu akubariki sana. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe.